Ligi Kuu Tanzania Bara kurejea, tunaona michezo mingi sana imeweza kuchezwa, mashabiki mbalimbali sasa hivi wapo katika sherehe ya kuweza kuendelea kuitazama Ligi Kuu Tanzania Bara. Na mwanamichezo popote pale ulipo, tambua tu hii hapa ni J19 TV, na kumbuka kama bado hujasubscribe, uwe wa kwanza kusubscribe, kuwa wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo. Na kikubwa zaidi katika siku hapa leo tutazungumzia kuhusiana na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Mbeya Kwanza akiwepo nyumbani akikaribisha timu ya Wananchi maarufu kama Young Africans. Niweze kusema tu Young Africans maarufu kama Wananchi. Na kikubwa zaidi kama kawaida, Joseph Mshanga nipo na Kazora mchambuzi. Tutazungumza mengi na tutazungumzia hii ni timu ambayo kwa sasa hivi imepanda Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini tumeona imekuwa na performance ambayo kwa namna moja nyingine tunaweza kusema ni nzuri. Kesho au tuzungumzie leo Young Africans leo anacheza na Mbeya Kwanza akiwepo nyumbani. Kwanza mchezo unaozungumziaje? Wananchi wameanza vizuri, Mbeya Kwanza na wenyewe sio wabaya sana.
Yeah. Of course ni game ngumu, ni game ngumu kwa sababu ya mgeni wa ligi pia Mbeya Kwanza sio mdhaifu, lakini Yanga tunajua ni moja ya vilabu ambavyo msimu huu vimekuja vizuri sana. Vimepata ongezeko la wachezaji ambao wana quality ya juu sana, na uzuri pia mtu kama Khalid Aucho pia amerejea. Kwa hiyo tutegemea naye atakuwa ni sehemu ya kikosi. Tumeona amekosekana kwenye michezo miwili hapa, ikiwemo ule wa Namungo ambao alistruggle sana kwenye eneo la kiungo pale, lakini this time anarejea. Kwa hiyo kuna nguvu inaongezeka hapo na ama ubora wa Yanga unarejea pia. Lakini kingine ni kwa Mbeya Kwanza. Unajua Mbeya Kwanza ukiwafuatilia toka wamepanda ligi kuu, wamepoteza mchezo mmoja kwenye michezo yao sita, wametoa sare minne, wameshinda mmoja. Mchezo wao wa kwanza kabisa wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar alishinda bao 1-0. Michezo mingine ukiangalia sare walizozipata ni zile za comeback. You can imagine wameweza kufanya comeback dhidi ya timu ngumu. Of course kasoro mchezo mmoja dhidi ya Dodoma Jiji ambao toka sare ya bila bila. Baada ya pale tumeona Biashara alitoa sare ya 1-1, Biashara alianza kushinda akasawazisha. Mbeya City vile vile alianza kumfunga mabao mawili akasawazisha, mabao ya Crispin Ngushi yote mawili kwa upande wa Mbeya Kwanza. Lakini vile vile tuliona mchezo dhidi ya Polisi Tanzania walifungwa 2-2 and then wakaja wakafanya comeback. Kwa michezo mitatu migumu wakafanya comeback. Inaonyesha ni timu ambayo inaonyesha ushindani kwenye ligi, yani haijaja kuzurura ama kutembea. Kuna kitu imekuja imeongeza, na of course ni surprise. Ni surprise kweli kweli kwa sababu ya timu nyingi tumeona zikiwa zinakuja ligi kuu zimekuwa zikizurura sana. Ni chache sana ambazo zimekuwa zikitoboa. Kwa hiyo kuona Mbeya Kwanza hapo kwenye hali hiyo pia ni kitu kizuri. Of course amepoteza mchezo wao uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, ndio ulikuwa mchezo wao kwanza kupoteza dhidi ya Prisons wakati wapo pale katika jiji la Sumbawanga. I mean of course mji wa Sumbawanga, unajua sio jiji. Wamepoteza pale kwa kufungwa 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Na walifungwa timu ngumu pia. Unajua sare zikiwa nyingi wanasemaga siku zote unakaribia kufungwa. Na imereflect hivyo, wametoa sare 4 mfululizo, baada ya hapo kilichofuata ni kipigo.
Yeah, tukiangalia Young Africans wao mechi yao ya mwisho imekuwa ina utata, maamuzi ya waamuzi, watu wanasema performance. Unaizungumziaje Young Africans hasa wanapoenda kukutana na timu ambayo imepanda ligi kuu? Na tunaona mara nyingi timu ambazo zinapanda ligi kuu tunaonaga zinapokutana na timu kubwa kama Young Africans wachezaji wanajitoa zaidi. Unafikiri kwa upande wa Yanga, unafikiri kuna kitu ambacho utakiona cha tofauti hasa katika mchezo wao na Mbeya Kwanza?
Yeah, sitegemei kuona mchezo mwepesi kwa Yanga. Kama ulivyosema kwamba timu ndogo ama kuna timu ndogo alafu kuna timu za madaraja ya kati alafu kuna timu kubwa hizi. Timu ndogo ndo kama hizi Mbeya Kwanza. Sababu sasa hivi hatuwezi tukaweka kwenye daraja la kati kwa sababu ndo kwanza wapya. Kwa hiyo lazima tuweke kwenye timu ndogo. Timu za madaraja ya kati ni kama hizi Dodoma Jiji ambazo sasa hivi zimesha prove kwamba zina consistency kwenye matokeo na vitu kama hivyo, Mbeya City na vitu kama hivyo. Lakini kwa timu ya Mbeya Kwanza sitegemei kuona mchezo mwepesi kwa Yanga kwa sababu kadhaa. Kwa sababu cha kwanza Mbeya Kwanza performance yao kwenye mchezo uliopita, japokuwa alifungwa na Prisons mchezo wa mwisho, lakini unaona namna mpira unavyopigwa, wanapiga mpira.
Ilipigwa.
Na of course wana mchezaji wao ambaye ni deadly striker, Crispin Ngushi anafunga mpaka sasa hivi ana goli 4 unaona. I mean goli 3 kwenye ligi. Kwa hiyo ni mfungaji mzuri. Na ukiachana na hivyo tu, hata timu inavyocheza unaona kabisa iko compact, mkocha wao yule
Kuna kitu unaona yani hapo.
unaona kabisa kuna kitu fulani amekiimplement na kinajitahidi kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kimsingi sio cha kwanza in terms of performance, sitegemei kuona performance mbovu kutoka kwao. Japokuwa inaweza ikatokea pia, lakini ukiachana na hivyo approach ya hizi timu ndogo zinapokutana na big match, wanapokutana na hizi big teams, Simba na Yanga, imekuwa ni finali siku zote. Yaani wana approach kama ni finali. Na ndo mechi ambazo wachezaji wengi unakuta wanacheza zaidi ya uwezo wao. Na hiyo haifichiki. Mara nyingi imekuwa hivyo. Labda iwe timu ni mbovu sana, Ndio uwezi kukuta upinzani kwa Simba na Yanga. Lakini kimsingi kwa Mbeya Kwanza nategemea kuona game ya Yanga kwenye scenario hizo mbili. Ya kwanza ni hiyo ku approach big match, timu ndogo zimekuwa zikiapproach hivyo, lakini vile vile performance yao ama ubora wao mpaka kufikia sasa wana kitu ambacho wanaweza wakawa challenge Yanga hivyo. Lakini tofauti na hapo, Yanga namuona ni mtu ambaye anaweza kaenda kucheza game hiyo pia kwa tahadhari hiyo, sababu tumeshaona game nyingi ambazo hata anazoshinda tumeona amepata ushindani wa aina yake. Game tumeona dhidi ya Namungo, nafikiri ile pia ilikuwa ni game ngumu sana kwao kutoka ligi imeanza dhidi ya Namungo, na hawakuexpect hicho kitu. Of course Namungo wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, na tuliona namna walipata changamoto kwenye mchezo ule. Kwa hiyo nafikiri tayari hata kocha atakiwa ajue kitu kimoja. Of course dimba la Sokoine hivi sasa pichi yake, unajua pichi zimekuwa na changamoto moja. Unaweza kuona ni ya kijani lakini haiko smooth.
Kwamba tunaweza tukasema kwamba labda ni
Kwa hiyo inaweza kama imenyeshewa na mvua ikawa ya kijani lakini haiko smooth kiasi kwamba mpira ukawa na flow nzuri. Na ukiangalia mfano uwanja wa Ilulu uliotumika kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo dhidi ya Yanga, kocha Nasreddine Nabi alilalamikia sana ule uwanja. Of course hata kwa mtu mwingine yeyote lazima hicho
Lakini miaka yote viwanja ndio hivi hivi wanachezea, lakini inakuwaje kwamba sasa hivi ionekane kwamba uwanja fulani ndio ni changamoto?
ni sahihi. Point yangu hapo mimi ni kwamba kumkumbusha Nasreddine Nabi. Yaani asitegemee kwamba Tanzania tuna kiwanja cha Mkapa tu, ama uwanja wa Chamazi ama Uhuru. Tuna viwanja vingi ambavyo vingi ndo vibaya. Yaani vichache ndo vizuri. Kwa hiyo ategemee kucheza kwenye mazingira hayo pia. Yaani amudu mazingira hayo. Hata wachezaji pia wanatakiwa wawe wajitune kwenye kuangalia pia aina ya
Lakini ukizungumzia kwa wachezaji nafikiri sidhani kama kuna mchezaji Tanzania hii hapa labda alishawahi kuchezea katika pitch ambayo yenye ubora zaidi zaidi, labda tuzungumzie Mkapa, lakini inakuwaje
Yeah. Hiyo ni sahihi, lakini unapojua unapofika kwenye level kama hii ya ligi kuu, yani hatuhalalishi ubovu wa viwanja kwa maana kwamba wachezaji washazoea kuvitumia, hapana. Tunatamani kuona miundombinu ikiwa mizuri ili tupate kitu bora, yani tuone mechi nzuri. Sababu sasa hivi tunazungumza timu zina udhamini mkubwa, ligi ina udhamini mkubwa. Wadhamini takriban 4 wamewekeza pesa pale nyingi sana. Kwa hiyo tutegemea hata pitch pia ziboreshwe ili tuwe tunaona burudani ambayo ni safi pia kutokana iwe na reflect na gharama ambazo zimewekezwa kwenye ligi, ama masponsa ambao wamewekeza pesa zao kwenye ligi ili wapate basi kitu bora. Na ukiangalia ligi yetu sasa hivi inaonyeshwa, ina exposure kubwa, inaonyeshwa, inafika mbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunategemea kuona hata pia tuna represent ligi yetu tukiwa na miundombinu bora pia. Hii inaweza ikawa inasaidia pia hata kupata performance nzuri. Nikupe mfano mmoja, mechi ya Polisi Tanzania dhidi ya KMC, mchezo wa kwanza kabisa wa ligi, ambao Polisi Tanzania ilikuwa nyumbani kama mwenyeji wa mchezo. Uwanja ulichezewa pale Karatu. Uliona ile pitch namna ambavyo hata soka ilipigwa siku ile. Soka ilikuwa safi sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunatamani. Of course ndo mazingira yetu ambayo tumekulia. Lakini tunatamani kuona pitch ambazo zina ubora ambao unaweza ukafanya mpira ukawa unatembea vizuri na hata tukapata hata mechi zenye kiwango bora sana.
mpaka sasa hivi Young Africans anaongoza ligi, anaenda kukutana na timu ambayo iko nafasi ya 11.
Yeah.
Kwa Young Africans mpaka ilipofikia hapo, nafikiri wana matumaini zaidi ya kuweza kufanya, kwa sababu tunamaliza mwaka, si ndio?
Yeah.
Unaweza kufikiri kuna njia ya kuweza kuwa bingwa na Mbeya Kwanza nafasi hii hapa, anaweza kapanda zaidi, au kwa sababu tukiangalia anaenda kukutana na timu ambayo uwezekano wa kuweza kupata pointi 3 nafikiri ni story, lakini kama atatafuta sare pia story.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo unaionaje kwanza hii?
Sare sio nzuri kwa Yanga, kufungwa sio kitu kizuri kwa Yanga. Sio dhambi, of course ni sehemu ya matokeo, ila haiwezi kawa na afya kwa Yanga kwa sababu moja, wamepoteza ubingwa wa misimu minne mfululizo. Na sasa hivi unaona mpinzani wake tayari ameshazinduka. Kwa hiyo atakuwa na tahadhari hiyo akiwa anaamini kwamba apunguze sare. Sare ndo zilizomfanya hata msimu uliopita pia asiwe bingwa. Alikuwa na sare nyingi ukilinganisha na Simba. Sio, walifungwa michezo sawa, lakini sare Yanga zikawa ni nyingi sana kwake. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo pia hata sare tu inaweza ikawa na effect kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo yeye ataingia akiwa anahitaji zaidi matokeo, na siku zote title contenders wanawazaga hivyo tu. Hawawazi sare, hawawazi kufungwa. Wanachowaza zaidi ni kushinda ili waweze kupata ubingwa, na ili upate ubingwa lazima ukusanye pointi nyingi zaidi ya mwenzako.
Na labda pressure kubwa inaweza kawa kwa sababu ukiangalia katika msimamo nyuma yake iko Simba.
Yeah.
Sawa, inaweza kawa pressure kubwa kwa Yanga kutokana na mpinzani wake yupo karibu.
Yeah, definitely. Yani kwa sababu wamepishana pointi mbili tu.
Pointi mbili sio chache. Hapo nazungumza mchezo mmoja, endapo Yanga atasare na maana Simba akashinda, tunazungumza wako sawa sasa, wataanza kushtuana kwenye masuala ya goal difference na vitu kama hivyo. Endapo Yanga atapoteza na maana tayari Simba anakuja akiwa anajua mwenzake kafanyaje, kashapoteza. Kwa hiyo yeye mwenyewe ataingia kwenye mechi tena, anakuja dhidi ya Geita Gold Simba. Kwa hiyo tayari ataingia akiwa anaamini kwamba anatakiwa nipate ushindi kwa 100% ili aweze kukaa kileleni pale. Na kitu ambacho sidhani kama Yanga atakuwa anakikubali ni kumwachia Simba akae kileleni, sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo Yanga atakuwa vinampa pressure, lakini vile vile vinakuwa ni kama alarm kwake kumkumbusha kwamba atakiwa ili hakikisha anachukua ubingwa msimu huu, atakiwa ashinde game nyingi sana.
Kuna msemo mmoja wanasema kwamba Young Africans alianza vizuri katika ligi tunaona, na mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa wanazungumza kwamba ligi imeanza kwa upande wao, ligi imeanza na huu ndio msimu wa kwao. Unafikiri mpaka sasa hivi tunaweza kusema ligi bado haijulikani nani ambaye anaweza kafanya vizuri kasa katika kuchukua kabisa?
Kama tungekuwa tuna timu bora zaidi ya mbili, hata hawa Dodoma Jiji ningewapa nafasi ya kuchukua ubingwa, kwa sababu sasa hivi ni mapema mno, mapema mno. Ila kwa sababu watu ambao wana uwezo, wana ile tunaita wana power ya kufika, yani consistency. Wana consistency, mwendelezo mzuri ni hawa wawili.
Mwendelezo.
Azam mwenyewe tunamuona amekuwa mara nyingi ana mapafu yanakata. Yani anakuwa na upepo kisoda wanasema. Anakata upepo mapema, lakini Simba, Yanga ndio watu ambao wamekuwa wakishindana mpaka mwisho. Lakini kimsingi tungekuwa tuna ligi yenye timu nyingi bora, tunamzungumzia Dodoma Jiji pia ana chance.
Ngoja kwanza tunapozungumzia kwenye ubora, Ligi Kuu Tanzania Bara ina timu bora au ina timu zenye nguvu?
Yeah.
Ukizungumzia Simba na Yanga ni timu zenye nguvu au timu bora?
Yani kimsingi ligi yetu bado. Hiyo ndo point ya msingi, ligi yetu bado
Mpaka tulipofikia hapa.
bado tuna yani kama ni taifa basi tungesema ni developing country. Yani ni nchi ambayo inakuwa, bado inakuwa, ipo kwenye ukuaji.
Inaendelea.
Kwa hiyo hata sisi ligi yetu bado ina safari ndefu na inaendelea kukua taratibu. Ukitaka ujue ligi yetu bado, angalia hata uchumi wa vilabu kimoja kimoja pia. Ukitoka hapo ukija kwenye ushindani
Lakini GSM amekuja tena ameongeza mzigo.
ni sahihi kabisa, ni sahihi, lakini sio kwamba ndio inatosha kwamba kusatisfy kila kitu, kuonesha kwamba sisi ni majiant kwenye moja ya ligi kubwa barani Afrika. Na sia kwetu iwepo. Of course ni ligi nzuri, ligi yetu ni nzuri. Moja ya vitu ambavyo tuweze tukapinga, ligi yetu ni nzuri. Ila kwenye ubora sasa ndio tuna changamoto hiyo. Unajua ligi bora pia of course sio kwamba ukitoa Simba Yanga Simba Yanga ndio kwamba una ligi mbovu, hapana. Nachokiangalia ni zile timu nyingine ndogo pia zinafanya kitu gani kwenye michuano ama zinafika wapi pia, yani kimsingi kwa hivyo. Kwa sababu nikupe mfano mzuri, kwa mfano ligi ya Misri bingwa tunamuona ni Al Ahly, Al Ahly, Al Ahly, Zamalek akibadilishana sana ni Zamalek. Lakini angalia hata vilabu vingine ambavyo vimekuwa vikifanya uwakilishi kwenye michuano ya kimataifa vinafanya vizuri. Nenda Zambia, wamekuwa na variation ya vilabu ambavyo vinawakilisha taifa mara nyingi na vinafika mbali. Nkana wengi waliwajulia dhidi ya Simba msimu uliopita, lakini wengi walikuwa wanafahamu Zesco na Zanaco. Kwa hiyo kuna variation hiyo. Tunaona Red Arrows, Nkana, kuna timu kama Green Buffaloes na zinginezo nyingi. Yani iko hivyo. Kuna variation ya timu tofauti tofauti ambazo pia zinafanya vizuri. Hata kuzalisha pia wachezaji ambao wanaenda kufanya wengi wanafanya vizuri nje ya Tanzania pia inaonyesha kwamba una ligi bora, unatoa wachezaji bora. Zambia ni nchi ambayo pia imebarikiwa hivyo, inatoa wachezaji wengi wanaoenda kufanya kazi nzuri pia ndani ya bara la Afrika lakini nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu tuna safari hiyo ya kuweza kuimprove. Japokuwa sasa hivi naweza nikasema bado at least tuone muendelezo kama huu wa udhamini mkubwa, vilabu vyetu pia viongezeke kiuchumi ili tuweze kuona kwamba soka letu linafika mbali.
Na labda tuzungumzie sasa huu mchezo wa Mbeya Kwanza dhidi ya Young Africans. Nafikiri approach ya mwalimu kuelekea katika mchezo, unahisi anaweza kaweka Aucho anaweza kaingia kwa sababu amerejea, au bado kile kikosi ambacho anakiamini kilichoanza katika msimu hapa bila Aucho kinaweza kaendelea?
Ya moja ya vitu ambavyo naweza nikabeti ni Aucho kuanza. Yani naona ni asilimia nyingi sana za yeye kuanza kwa sababu tumeshaona effect ya yeye kukosekana. Kwa hiyo nategemea kocha hawezi aka test mitambo kwa kusema muanzishe bench na vitu kama hivyo. Of course sasa hivi kama amerejea yuko fit 100%, ni mchezaji ambaye ana deserve kabisa kuanza katika kikosi cha kwanza kutokana na namna ambavyo ameshatengeneza ile rhythm ya timu pale katikati na flow ya timu kiujumla. Kwa hiyo ni mtu ambaye kocha lazima atakuwa anatengeneza plani zake Zikiwa ndani ya mtu kama Khalid Aucho. Amekuwa akizitumikia plani za mwalimu vizuri na amekuwa akiziboresha pia plani za mwalimu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye namuona akirejea moja kwa moja kikosini, japokuwa amekosekana kwenye michezo miwili, pia alikuwa majeruhi na vitu kama hivyo. Nategemea akirejea uwanjani ili aweze kucheza vizuri. Of course hapo kuna changamoto ya mtu kama tunamuita Mukoko. Mukoko nafikiri nafasi yake pia imekuwa ni finyu kutokana na namna ambavyo mahitaji ya kocha yamekuwa yakimnyima nafasi yeye. Kama mahitaji ya kocha angekuwa yanamfavor basi tungemuona akicheza, lakini mahitaji ya kocha yamekuwa yanamnyima nafasi mtu kama Mukoko kupata nafasi. Lakini mtu kama Aucho ni mtu ambaye anategemea kumuona kabisa kwenye mchezo huo kutokana na uwezo wake, uwezo wa kuplace uwanjani, uwezo wa kuituliza timu na uwezo wa kufanya timu ikatengeneza mashambulizi.
Na kwa kipindi kikosi cha Mbeya Kwanza unafikiri wao approach yao itakuwa vipi? Kwa sababu niliangalia mechi na Dodoma Jiji, niona ni timu ambayo inatumia nguvu. Tunakumbuka Dodoma Jiji wao waliweza mchezaji nazungumzia Mbeya Kwanza katika mchezo wa Dodoma Jiji walipata mchezaji mmoja alipata kadi nyekundu. Tunaona licha ya wao kuwa pungufu, lakini walikuwa wanaonekana kama wako fit kutokana na wanatumia nguvu sana na timu wanacheza kitimu sana. Unafikiri kwa upande wao katika huu mchezo kuna kitu gani ambacho tunaweza tukaona surprise kwa?
Of course, yani kwa Mbeya Kwanza naamini approach yao haiwezi ikawa ni kushambulia sana. Of course mashambulizi yanaweza yakawa yanafanyika kwa kushtukiza, lakini lazima waje na approach ya kumheshimu sana mpinzani wao. Unajua Yanga ndio timu ambayo ina magoli mengi mpaka sasa hivi kwenye ligi. Kwa hiyo lazima waki appreciate hicho kitu, na nategemea pia wataingia kwa approach ya kwanza kulinda, kuwasoma. Of course kusomana waga kupo, lakini lazima watakuja kwa tahadhari hiyo, kwanza kutoa ruhusu Yanga wafike kwenye goli lao. Iko hivyo. Lakini kingine ni kwamba unajua hii ni ligi. Hii ni ligi tofauti na mechi za mtoano. Unaweza ukasema labda naenda kutafuta sare ugenini ili nije nishinde nyumbani na vitu kama hivyo. Lakini kwenye ligi siku zote unasema of course mpinzani wako ukipata pointi moja kwa mtu ambaye amekuzidi sana waga ni mafanikio. Ila unapopata pointi tatu inakuwa ni over achievement. Lakini unapopoteza unaangalia umepoteza kwa kiasi gani. Labda magoli ukifungwa mengi unaonekana umefanya vibaya. Ila ukifungwa chache unaona nimejitahidi na vitu kama hivyo.
Kawaida.
Lakini kwa Mbeya Kwanza nachokiona ni kwenda kumheshimu mpinzani wao Yanga, kwa sababu ukiangalia individuals players yani wa Yanga unaona wana quality, na mtu ambaye sasa hivi amekuwa ni mwiba mkali sio striker, ni playmaker, huyu Feisal Feitoto, kiungo mshambuliaji, ndio mchezaji ambaye amekuwa anatakiwa kulindwa zaidi kwenye kikosi kile cha Yanga, kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi kwenye tofauti hata na maforward, na ndio mchezaji ambaye ana goli nyingi kwenye ile score line ya upande wa Yanga na goli 3 mpaka sasa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni kiungo mshambuliaji, lakini unamuona pia anajua kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukizuia makali yake uwanjani, that means kwamba unaweza ukawa umefanikia at least asilimia fulani kuweza kuzuia hatari kwa upande wa Yanga zisikufikie.